Baba umefika, karibu. Shikamo. Za asubuhi. Karibu mwanangu. Karibu baba, tupo.
Shangazi, kwa nini unawapa hiyo adhabu kali hawa watoto wadogo? Ni kosa gani ambalo wamelifanya lenye uzito sawa na hiyo adhabu?
Yaani baba, hawa watoto wananitia aibu sana. Yaani kila kukicha wanakula majumbani kwa watu. Na wakataza lakini hawasikii. Yaani kama vile mimi siwapi chakula. Na chakula wanakula wanashiba, lakini wanatiana tu aibu baba yangu. Sikutiana tu aibu.
Bibi, uongo huo, unaongopa.
Anton, kaa kimya mwanangu. Shangazi, umesema kama hawa watoto wanakula nyumba za watu. Ni nyumba gani hiyo ambayo wanakula?
Hamna baba, ni hapo tu nyuma hapo kwa baba Juma hapo ndo wanapoendaga kula.
Shangazi, unaweza ukanipatia ushahidi wa hiyo nyumba ambayo hawa watoto wanakula?
Ndiyo baba, maana mikono yao ilikuwa misafi nikajua walikuwa wanakula tu.
Shangazi, kwa hiyo huo ndio ushahidi wako ambao unafanya uwape adhabu kali hawa watoto? Eti Mori, niambie ukweli. Umekula hapo leo kwa Baba Juma?
Hapana, sio leo na sijawahi kula hapo.
Shangazi, kwa hili unapaswa kuweza kuomba msamaha, kwa sababu hata kama ingekuwa hawa watoto wamekula huko jirani, hii adhabu ambayo ulikuwa unapatia hapa haifanani kabisa.
Karibu Steve. Hapa ndo nyumbani kwangu napoishi.
Hakika nyumba ni nzuri sana madam. Unaishi na nani hapa?
Nipo mwenyewe tu Steve.
Oh. Sawa.
Steve, kwanza nimefurahi umeitikia wito wangu na kufika hapa nyumbani. Unajua nini Steve? Kwa mara ya kwanza nilipokuona na rafiki yako, moyo wangu uliniambia kuwa ni mwanaume shujaa sana. Kati ya mwanaume yoyote utakayesimama naye. Hakika ulinivutia sana kwa muonekano wako. Lengo langu kubwa, Steve, mimi nakupenda na nahitaji kuwa na wewe. Pia nahitaji tuishi sote. Tena ikipendeza zaidi, tukaishi katika hii nyumba ya kifahari. Na nikiangalia muonekano wako zaidi, inaonyesha ni mwanaume rijali. Kiukweli, nikikuangalia, wewe ni mwanaume sahihi sana na pia ni rijali. Ila usinifikirie vibaya Steve. Tafadhali, naomba unikubalie. Nikubalie basi.
Sawa. Lakini mimi nipo tu, sina kazi mjini eti. Yaani namaanisha sina hata kazi ya kudumu. Nimekuwa mtu wa kulala vichochoroni kila siku. Sasa itawezekana vipi mimi niishi na bosi kama wewe? Kweli?
Steve, hilo swala lisikuumize kichwa. Nachohitaji mimi ni unikubalie tu, vitu vingine vitafuata.
Sawa, nimekubali.
Queen, napitia wakati mgumu sana juu ya siri ambayo tuko nayo. Unajua mpaka sasa hivi Baba Maureen anajua kama haupo duniani. Kumbe ni tamaa zako tu za pesa ndo zinafanya uweze kuyafanya haya. Hivi ushakufikiria kwamba itakuwaje Steve akija kugundua kwamba mimi nahusika katika hili? Huoni kama ni hatari kwangu?
Twiz, bila shaka zitakufuta machozi na kukusaulisha hayo mawazo yako yote yasiyokuwa na msingi wala maana yoyote.
Queen, lakini unapaswa utambue kama pesa hazina thamani kama moyo wangu. Hivi hauhisi kama unanikosea mimi Mama Anton?
Twiz, nashangaa sana unavyohangaika. Unadhani Steve atarudi tena? Mtu ambaye amekaa miaka 5 nje na hapa. Kwa hiyo akili yako inakutuma na mwanamke mwingine huko alipo. Acha kuwaza sana Twizy, kula maisha.
Maureen! Anto! Mori! Anto! Mori!
Abe bibi,
Mlikuwa wapi muda wote nawaita?
tulikuwa tunacheza.
Nyie watoto, jana mkaamua kunichoma kwa Twizy, si ndio? Mnajua uzito wa kulea watoto? Yaani nyie nadhani hapo ndo mngejua kwa nini huyo Twizy ana maisha mazuri na ameshindwa kuwalea, ameamua kuwaleta kwangu. Alafu nyie mimi nawaelimisha ili kesho mje kuwa na maisha mazuri, lakini mnaona kama mimi nawanyanyasa. Alafu nyie si mmenichafua kwa Twizy? Sasa nasema hivi, dawa yenu ipo jikoni. Sasa nasema hivi, nyie si mnaona kama mimi nawanyanyasa? Sasa nikirudi huko ninakokwenda, nitakuja na jibu la kuwafanya.
Baby, honey, honey, amka bana, amka. Baby,
Niambie baby.
unajua jana umeninogesha sana. Hakika wewe ni fundi. Unajua unastahili maua yako. Muonekano wako unautumia vizuri sana. Asante kwa zawadi.
Amna, ni vitu vya kawaida tu mamangu.
Yaani nimeenjoy sana kwa sababu hivi ni vitu vyangu.
Pia nami acha niseme asante. Maana sijui niseme kitu gani ili uweze kunielewa.
Labda tu niseme umejitunza sana. Ujue kwa sasa hivi kwa umri wako na hivyo vitu nilivyokutana navyo si kawaida. Yaani amna nitakuwa mtu wa pili.
Baby bana, acha kuzingua. Wakati wewe ndio umeutunza uvulana wako, naona mimi ndo mwanamke wako wa kwanza. Tuachane na hayo. Inataka mimi niwahi kazini. Bila kusahau baby, wewe jipakulie tu, maana vitu vyote nimeshaandaa huko jikoni.
Asante. Pia nikutakia kazi njema.
Pia nawe baki salama Azizi.
Babe, hivi unawezaje kuwawazia watoto ambao hata wazazi wao wamewatelekeza? Kwa hiyo wewe ndio unajikuta msamaria mwema? Ndio maana mimi sihitaji wafike hapa. Kama wazazi wenyewe hawana uchungu, mimi ni nani niwe na shobo nao? Ila sijui wewe upoje bana.
Mke wangu, nahitaji utulivu zaidi kwa sasa. Unaweza ukaenda kuendelea na kazi zako.
Sasa mimi sitakiwa hivyo baby. Yaani baadaye uniwazie mimi na mtoto wetu ajaye, unawazia watoto ambao hawana mchango wote kwako. Mimi sipendi bana.
Teddy, hivi wewe mbona sio muelewa? Nimekwambia nahitaji kuwa mwenyewe kwa sasa. Unazidi kung'ang'ania. Unahitaji nini?
Baby, baby.
Oh, umerudi? Umeita sana?
Sio sana. Nimejaribu kugonga mlango mara kadhaa lakini nahisi hukuweza kusikia. Ikabidi nikupigie simu lakini haikupokelewa. Ila baadaye nikagundua mlango haukuufunga. Pole sana baby kwa uchovu. Najua umechoka sana.
Ah, kawaida, si unajua mwili ukizoea pilika pilika. Sasa ikitokea siku nzima umeshinda bila kazi, kuna namna fulani hivi unakuwa kuchoka.
Hatimaye kazi yako nimekuja. Kwa hiyo ruksa tu kuondoa uchovu wako.
Au sio?
Yes, darling.
Ah, sawa. Ni wewe tu.
Wacha basi mimi nikaandae chakula kizuri.
Nikishaivisha ndo nitakuuliza unakula ndo ule au ule ndo unakula.
Okay. Sawa.
Haya, kwendeni kwenu, kwendeni, mimi sitaki kuwaona hapa wajinga wakubwa nyie. Nendeni kwenu. Sasa sikilizeni mbwa nyie. Nimejitahidi kuwalea sana kwa upendo, lakini matokeo yake mnanitangaza ubaya kwa Twizy kwamba mimi nawalea kwa roho mbaya. Sasa nasema hivi, leo mnaondoka kwa baba yenu.
Hapana bibi, kama kuna sehemu tumekukosea tunaomba utusamehe. Sasa hivi tutaenda wapi?
Unasemaje wewe? Nimesema hapa mtaondoka leo, mtaenda kwa baba yenu Twizy. Sitaki kuona huruma zenu hapa. Wajinga wakubwa nyie. Yaani leo mtaondoka kwenu. Leo sitaki hata kuona mtoto hapa. Haya, begi lenu ile hapa. Mnanielewa? Muinuke mwende.
Bibi, tunaomba utusamehe, haturudii tena. Sasa hivi sisi tutaenda wapi?
Mtajua wenyewe. Kama baba yenu Twizy akiwakataa, mtaenda kuwa watoto wa mitaani ili mjifunze adabu. Hata hao watoto wa mitaani walioko huko sio kwamba hawana wazazi. Kwendeni kwenu. Inukeni muende, sitaki kuwaona hapo. Mmesikia nyie kunguru? Haya, kwendeni. Tokeni. Haya, hivi hamnielewi eh?